Bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania na kwa sasa anafahamika kama Power Punch amepanda katika viwango vya ubora wa ngumi za kulipwa duniani vinavyowekwa na mtandao wa BoxRec. Kupitia katika mtandao huo, bondia Hassan Mwakinyo amepanda kwa nafasi mbili licha ya kupoteza kwa technical knockout katika pambano lake la Septemba 3 mwaka huu dhidi ya bondia kutoka Liverpool, Uingereza, Liam Smith. Kwa mujibu wa mtandao wa ngumi wa dunia BoxRec, Mwakinyo sasa ni bondia wa 38 kati ya mabondia 1954. Kwa Tanzania bado ni bondia nambari 1 kati ya mabondia 36. Kama nilivyokuambia, kidunia ni bondia wa 38 katika uzito wake wa uzani wa Super Welter, akipanda kwa nafasi mbili kutoka nafasi ya 40 kidunia. Alikuwa hivyo hapo awali kabla ya pambano lake dhidi ya bondia Liam Smith. Mwakinyo alizichapa na bondia Liam Smith Septemba hiyo 3 nchini Uingereza na kupoteza kwa TKO, technical knockout ya raundi ya 4 kabla ya mtandao huo wa BoxRec ukimpandisha kwa nafasi mbili za ubora akibeba nyota 3.5, na amepambana jumla ya mapambano 23. Kati ya mapambano hayo 23 ameshinda mapambano 20 huku 14 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano matatu huku mawili akipoteza kwa KO. Kwa mujibu wa mtandao huo, bondia Hassan Mwakinyo ana umri wa miaka 27 akitumia mtindo wa orthodox, lakini pia wanamuonesha bado makazi yake ni Miami, Florida nchini Marekani, lakini ni mzaliwa wa Tanga, Tanzania. Haithan Hamza Alfani au Hassan Mwakinyo anatoka katika familia ya ngumi. Kaka yake Hamisi Mwakinyo ambaye ni kocha wake ni bondia pamoja na ndugu zake wengine. Lakini pia kwa hapa nchini alifahamika zaidi pale alipomtandika kwa TKO bondia Sam Eggington, pambano ambalo lilifanyika mwaka 2018 tarehe 8 mwezi wa 9 2018, alimtandika kwa TKO bondia Sam Eggington huko Uingereza, na pambano hilo liliweza kumtambulisha vizuri Hassan Mwakinyo. Lakini pia pambano lake lingine la Hassan Mwakinyo lililomtambulisha vizuri katika ulimwengu wa ngumi kwa hapa nchini Tanzania ni lile la Arnetina Mpei lililofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na Hassan Mwakinyo alishinda katika pambano hilo mwaka 2019, ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 11. Lakini pia hivi karibuni alicheza na bondia Julius Indongo na alifanikiwa kumtandika kwa TKO bondia huyo Julius Indongo. Ilikuwa ni mwaka 2021 tarehe 3 mwezi wa 9. Mapambano mengine aliyoyafanya Hassan Mwakinyo ni lile alilocheza na bondia Jose Carlos Paz ambapo alimtandika kwa TKO. Ilikuwa ni TKO, alimtandika kwa katika raundi ya 4 kati ya raundi 12. Ilikuwa ni mwaka 2020 mwezi wa 11, ilikuwa ni tarehe 13. Hassan Mwakinyo pia alishawahi kupigana na bondia Shabani Kaoneka ambaye anavuma kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii. Pambano la kwanza dhidi ya Shabani Kaoneka, Hassan Mwakinyo alipoteza kwa kupigwa KO. Ilikuwa ni mwaka 2016, ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 5. Pambano hili Hassan Mwakinyo anasema kwamba hakupigwa bali alifanyiwa mizengwe tu, kwani bondia Shabani Kaoneka alitakiwa asafiri kwenda nje ya nchi, kwa hiyo akatafutiwa bondia Hassan Mwakinyo ambaye kipindi hiko hakuwa anafahamika sana, na hivyo matokeo akawa bondia Shabani Kaoneka ameshinda katika pambano hilo kwa KO ya raundi ya 6 kati ya raundi 10. Kama nilivyokuambia ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2016. Lakini Hassan Mwakinyo akaja kulipa kisasi dhidi ya bondia Shabani Kaoneka, alimtandika kwa KO raundi ya kwanza katika raundi 6, ambapo pambano hili lilifanyika mwaka 2016 tarehe 27 mwezi wa 11, ambapo Hassan Mwakinyo alilipa kisasi dhidi ya Shabani Kaoneka. Kwa hivyo Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye amefanya mapambano mengi na akishinda kwa KO, kwa TKO mapambano mengi tu. Pambano lingine ambalo bondia Hassan Mwakinyo alishinda kwa TKO ni lile lilikuwa mwaka 2017, alimpiga Six Bruno kwa TKO. Pia alimchapa Anthony Jaman kwa TKO mwaka 2017, ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8. Seba Temba alipigwa kwa KO na Hassan Mwakinyo. Masha Samson alipigwa kwa TKO na Hassan Mwakinyo, bila kusahau bondia ambaye alipigwa kwa TKO na Hassan Mwakinyo ni Joseph Sinkara. Ilikuwa ni raundi ya pili katika raundi 10, ilikuwa ni mwaka 2018 hiyo. Pia kama nilivyokuambia alimtandika kwa KO. Bondia Sergio Gonzalez alimtandika kwa KO, ilikuwa ni mwaka 2019. Mapambano mengine yanayokumbukwa ya Hassan Mwakinyo ni lile alilocheza na Ambokile Mwambusi, ambalo pambano hili lilimalizika katika raundi 6 ambapo Hassan Mwakinyo alishinda katika pambano hili, ilikuwa ni mwaka 2018. Hassan Mwakinyo ana mapambano mengi na kama alivyoweza kusema hivi karibuni, ana hamu ya kupata mapambano mengine mawili kabla ya mechi yake ya marejeano. Hassan Mwakinyo anategemea kucheza na bondia Liam Smith tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2023, ambapo kwa mujibu wake pambano hilo halitaweza kufanyika hapa nchini, na aliyasema hayo wakati akijibu maswali ya mashabiki wake katika Insta story kwa kusema kwamba hakuna promoter anayeweza kumleta hapa nchini bondia Liam Smith kwa ajili ya pambano la marejeano. Kwa hiyo pambano hilo litafanyika nje ya nchi bila shaka kwa marejeano, lakini anatamani kupata mapambano mawili kabla ya mechi hiyo ya marejeano. Hassan Mwakinyo aliandika hayo katika ukurasa wake wa Instagram. Pia Hassan Mwakinyo ameendelea kuwajuza mashabiki wake namna gani anavyotamani pambano lake dhidi ya Liam Smith ambalo litakuwa la marejeano. Pambano hilo litafanyika mwaka 2023, na aliwashukuru Sky Sport kwa kumpa nafasi hiyo ya pambano hilo la marejeano. Lakini pia bondia Hassan Mwakinyo alithibitisha kabisa kuwepo kwa rematch hiyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba kutokana na mchezo dhidi ya bondia Liam Smith, refari kuwa unfair kwake, kimemlazimu promoter Ben Sharom kumpa nafasi nyingine bondia Hassan Mwakinyo kwa ajili ya mechi hiyo ya marejeano ambayo ni Januari 23. Bondia Hassan Mwakinyo aliandika hivyo kwa sababu kama unakumbuka alitoa taarifa ya kupotelewa kwa begi lake ambalo lilikuwa na vifaa mbalimbali kama viatu na vifaa vingine ambavyo vingeweza kumsaidia katika mechi yake ya marejeano, lakini begi hilo lilipotea na kumsababisha aingie ulingoni akiwa na viatu tofauti ambavyo vilimsababishia maumivu na kumfanya asiweze kumudu mchezo huo. Hassan Mwakinyo alipanda katika ulingo akiwa na viatu tofauti ambavyo alipewa na waandaji wa pambano hilo, lakini hatimaye begi hilo alilipata siku chache mara baada ya kutangaza kupotelewa kwa begi hilo. Hiyo na kukumbusha tu mambo yalivyokwenda. Lakini nini maoni yako juu ya bondia Hassan Mwakinyo ambaye amepanda nafasi mbili katika viwango vya ubora wa ngumi za kulipwa vya dunia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news TZ au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini kwa sasa una nafasi, kama wewe ni mjasiriamali, mfanyabiashara, una nafasi ya kutangaza nasi katika YouTube channel yetu hii ya 1news TZ. Cha kufanya ni kutuandikia mawasiliano yako kupitia katika ujumbe mfupi katika Facebook, Instagram au Twitter za 1news TZ. Tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako hapo, tutawasiliana na wewe na moja kwa moja tutawasiliana na wewe na kukuwekea tangazo lako hapa ya 1news TZ katika YouTube channel yetu hii ya 1news TZ.